Je, nini sasa kitakachofuata baada ya mahakama ya Hague kupiga firimbi kwa baadhi ya Wakenya kujibu madai ya kumwaga damu wakati wa uchaguzi mkuu mwaka 2007?
My policy is to prosecute the most responsible.
Katika mkutano wake wa mwisho na waandishi habari humu nchini, Luis Moreno Ocampo alisema hatua ya kwanza itakuwa kufanya uchunguzi wake mwenyewe na kisha kutegemea ripoti ya waki na tume ya kitaifa ya kutetea haki za binadamu.
The Waki Commission is a very good report, it's full of information, and there are other reports. The UN produced reports, different human rights groups produce reports. I believe we have a strong case.
Nayo tume ya kutetea haki za binadamu nchini iliwataja watu 219 waliodaiwa kuhusika kwa njia moja au nyingine katika kuchochea, kusambaza silaha au kuwalipa vijana fedha ili kusababisha ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007, wakiwemo mawaziri 7, mawaziri wasaidizi 3 na wengineo. Je, kati ya hao 219 waliotajwa ni wangapi watakaolengwa na Moreno Ocampo? Tume ya Kitaifa kutetea haki za binadamu nchini iliwataja naibu waziri mkuu Uhuru Kenyatta, ambaye tayari aliwasilisha kesi mahakamani kupinga ripoti hiyo kwa kukosa ushahidi, William Ruto, Sally Kosgei waziri wa elimu ya juu, William Ole Ntimama waziri wa turathi za kitaifa, Najib Balala waziri wa utalii, Elizabeth Ongoro mbunge wa Kasarani, Boaz Keino mbunge wa Marakwet Magharibi, Omondi Anyanga mbunge wa Nyatike, Fred Kapondi mbunge wa Mlima Elgon, waliokuwa wabunge Njenga Karume, Jane Kihara na Stanley Githunguri, mbunge wa Mukurweini Kabando Kabandu. Wengine ni wafanyabiashara kama Jackson Kibor na aliyekuwa kamishna wa polisi Meja Jenerali Hussein Ali, kati ya wengine wengi.
To eradicate impunity and promote
Lakini ripoti ya waki ambayo pia itategemewa na Moreno Ocampo katika kesi yake ilitoa bahasha watu 10 pekee na hadi sasa majina yao hayajulikani. Kwa hivyo kati ya hawa waliotajwa kwenye ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Kutetea Haki za Binadamu, nani ambaye chuma chake kipo motoni kwa kusababisha vifo vya Wakenya 1600? Nani ambaye atakuwa mfano wa adhabu kwa wengine wenye tabia kama hizo katika siku za usoni watakaojaribu kuwagonganisha Wakenya? Isabela Kituri, KTN Leo.